Bana, karibu mwanamichezo mwenzetu, mambo vipi? Komoe Stars Komasa Vao, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba. Njoo na karibu nikujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Ni nyakati nzuri pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mambo yako vipi? Tunakwenda kuwatazama wao wananchi, sherehe yao iko vipi, lakini ni kwa namna gani records zinakwenda kuandikwa na ni kwa namna gani pia watakwenda kushangaza ulimwengu kwenye tamasha lao. Lakini taarifa kubwa, vipi maandalizi yao dhidi ya mtani wao wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Young Africans itaendeleza tena ubabe ama Simba kukataa unyonge? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni bomba kweli kweli ya kubashiri. Sasa unaweza kupata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania endapo tu utaichagua Helabet. Helabet ndiyo familia ambayo inaweza kukupatia pesa wewe muda wowote, na ndio maana Helabet anakuambia odds ni zetu, mkeka wa kwako, alafu ushindi pia unabaki kuwa mikononi mwako. Dominic Salamba, Chifu Zobane kama Zoom Fela, uko vizuri?
Mimi niko vizuri yani.
Uzima upo na haulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, wananchi kilele chao na wao ndio hivyo tena.
Ndio.
Tarehe 12 tunakwenda kushuhudia mambo yao, maandalizi yao mpaka sasa, namna ambavyo sold out zinavyoendelea kupamba moto ndani ya klabu ya Yanga. Nini hasa ambacho nakiona kama mwanasoka?
Nafikiri kwanza itoshe kusema kwamba kama kuna watu ambao wanatakiwa waweze kupongezwa ni management ya klabu ya Yanga, lakini pia na kitengo cha habari, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana.
Ndiyo, okay.
Ukizungumzia management ndio wanaleta mafanikio ambayo leo tunayazungumza.
Yeah,
Tunazungumzia mafanikio ya kuchukua makombe matano katika mashindano sita ambayo walikuwa wanashiriki, sio jambo ambalo ni dogo, lakini pia kuweza kumaintain ubora walionao katika misimu minne mfululizo ni jambo ambalo haliji tu yani kwa bahati mbaya.
very sure. Ndiyo, yeah,
Ni lazima uwe na mipango thabiti ambayo unakuwa umeiweka, lakini pia uwe unafanya follow up kwenye kile ambacho umekipanga katika msimu unaohusika.
kabisa.
Lakini pia vijana ambao wanafanya kazi kwenye upande wa habari wanafanya kazi kubwa sana. Ukiwaangalia ni vijana wadogo, lakini ambao wana maono, wamekuwa wanafanya kazi kushirikiana na watu mbalimbali na kuweza kufanya content mbalimbali za klabu yao ziweze kufika kwa watu wengi Tanzania, na kubwa zaidi ubunifu walionao wa kuweza kuchukua hizi siku hizi au matukio yao na kuyaweza kuyahusisha hasa na wadhamini. Leo nilikuwa naangalia, manake hii wiki ya mwananchi kilele chake kinakwenda kuwa sponsored na nani? Na NMB.
NMB.
Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo tayari ni biashara. Yaani wamechungulia fursa iko wapi, wamekwenda NMB, wanachukua pesa, wanakuja, wanawekeza. Kwa wakati tulikaa tukaona wakiwa wanatangaza wachezaji wao, unaona walikuwa wamechukua CRDB. Kwa hiyo ni watu ambao kila ambacho kinatokea katika klabu yao wanataka kukitanish kwenda kwenye mapato na ili kusaidia klabu yao iweze kusogea mbele. Hapa tupo tunazungumza, bado wanaendelea na lile tofali la ubingwa ambao walikuwa walifungua, na of course matokeo yake yameweza kuonekana, wanakaribia kufikisha watu 100,000.
Yes,
Lakini changamoto yangu kubwa sana kwa upande wa Yanga ipo kwa mashabiki wa hiyo timu.
ndiyo. Okay.
Mimi binafsi naamini kwamba yani wakati mwingine hawatendi haki hasa kwa management yao. Yaani ukiangalia juhudi ambao wanafanya uongozi, juhudi ambao wanafanya vijana wao hawa ambao wapo kwenye digital platform kwa upande wa habari wanafanya juhudi kubwa sana.
Ndiyo.
Lakini mrejesho ambao unapatikana kwa wanachama wao, kwa wapenzi wao hauendani. Na niseme kwamba wanawakatisha tamaa, kwa sababu kwa mafanikio ambayo Yanga wako nayo kwa sasa, mafanikio haya wangeyapata Simba.
Okay.
Mafanikio haya wangeyapata Simba.
Wangeyapata Simba.
Alafu wanakuwa wana Simba Day au si wana mechi gani? Nafikiri wangejaza viwanja vitano. Kama sio eneo lote lingejali.
Okay.
Yaani Simba wanaitika kwenye matukio yao bila hata kusukumwa.
Okay.
Lakini kwa upande wa Yanga wana changamoto sana, wana changamoto sana.
Yanga wamekuwa wakijivuta mno.
Kwa sababu ukiangalia usajili uliofanyika mpaka saizi ni usajili ambao haujawahi kutokea.
Shida ni nini?
Mimi najua haujawahi kutokea kwenye klabu yao.
Okay.
Msimu uliopita huu wamechukua mataji karibia yote ambayo walikuwa wanawania.
Okay.
Sasa wamechukua kwa ubora wa hali ya juu. Lakini leo hii unasubiriwa uendelee kuhamasishwa kwenda kiwanjani kwa shilingi 5,000 kuiona timu yako na kusupport na kwenda kuona juhudi za viongozi.
Na kuisapoti pia.
Lakini pia sio kusupport tu, maana yake hili ni tamasha ambalo limegharimu fedha.
Yes.
Kwa hiyo unapokwenda kuchangia ukanunua jezi ya klabu yako ukaenda kiwanjani, unakwenda kupunguza baadhi ya gharama. Ule uwanja ukichukua watu 60,000, manake klabu inakwenda kutengeneza mapato kwa sababu ni tamasha lao moja kwa moja.
60,000. Yes.
Lakini unakwenda kuunga mkono viongozi kwamba tuko pamoja kwenye kile unachokifanya, unakwenda kuunga mkono kina Ally Kamwe, tuko pamoja kile unachokifanya. Lakini leo hii mpaka tunapozungumza binafsi hizi, maana kuna maeneo wana 40%. Unaweza ukasema sawa, bado siku mbili tatu nne zimebakia kwenda kwenye tamasha, lakini kwa mafanikio haya haikupaswa. Spidi yao ni ndogo, wamekuwa ni watu wa kujivutavuta. Utasema kwenye kulipia tofali pengine 24,000 nyingi, 5,000.
Yeah.
Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni inakwenda kwenye milioni 8. Wakazi wa Dar es Salaam inakwenda kwenye milioni 8 sasa inakwenda huko. Ukizungumzia hapo, fanya nusu au robo, watu milioni 2 ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Wanashindwa kupata watu 60,000, watu 100,000.
Hawawezi kushinda. Hawawezi kushinda.
Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri wana wadisappoint viongozi wao, na ni jambo la aibu. Ni jambo la aibu, na haya matamasha ndiyo matamasha ambayo yanakwenda kutengeneza identity Africa. Lakini wakiambiwa kuna gwaride la ubingwa, kwa sababu hata shilingi 100 hakuna, wanajaa mpaka wanajaa.
Watu wanajazana kweli kweli.
Sasa haina mantiki. Ukiambiwa kuna supu, mnajaa mpaka nje, mnakwenda kunywa supu ya ngamia, unajaa.
Yeah.
Lakini leo hii unaambiwa kutoa shilingi 5,000, 7,000, 10,000 kwenda kuchangia klabu yako
Kumekuwa na changamoto.
ni changamoto. Sasa wewe ni mshabiki wa namna gani?
Okay.
Na hapo timu inafanya vizuri.
Na timu inafanya vizuri, ikifungwa ndio inakuwa hatari.
Je, ikifungwa? Kwa hiyo mimi niseme mashabiki wa Yanga wanatia aibu na ndio wanashindwa kuifanya timu yao iweze kuzidi, yani kupenetrate, kwa sababu hata wakafu CAF wanaangalia vitu vingi sana.
Yes.
Unafikiri leo hii wakiona atmosphere kubwa na mataji mlionayo, wakaona mmejaza kiwanja, nje mmejaa, hata kesho na kesho kutwa, hata waamuzi wanapokuja kwenye mechi zenu, unajua bwana, ukienda Tanzania hawa jamaa ni noma, hawa jamaa wana upendo wa hali ya juu.
Yeah. Yes.
Hata maamuzi unamtia hofu, inakuwa ni ngumu hata kuchinja katika uwanja wako wa nyumbani. Nenda leo Cairo, nenda Algeria, watu kwa hizo timu zinakuwa zionewi mara kwa mara waamuzi. Ukiangalia huko nje watu wamekaa wanawasha moto, watu wako tumbo wazi, watu wanaimba, wewe unaweza ukatoa tu penalty dakika 90 kirahisi rahisi tu.
Yeah. Ni changamoto. Ni ngumu.
Ile atmosphere ya nje inakuogopesha. Ase Yanga kitu hawakifanyi. Yaani hawakifanyi.
Okay.
Kwa hiyo binafsi ninasema kwamba kwa upande wa viongozi 100% wanawekea vitu vizuri, wamewatangazia miongoni mwa wanamuziki bora kwenye kizazi hiki. Zuchu yuko pale, vijana wengine wengi watakuwepo. Zuchu haji pale bure kama wanachama.
Yeah.
Maana yake ile ni signing deal ambayo watu wanakwenda wanamlipa.
Analipwa.
Patakapo na DJ na kina Ali B. Hawaji bure. Hizo ni deals zinaingia pale. Alafu unakuta watu wanajivuta vuta. Kazi sisi ni Yanga, si tawi gani, si tawi gani. Sasa hawa matawi yana faida gani sasa? Yaani mnakuwa matawi yana faida gani sasa? Hayana faida ya matawi. Kama mnashindwa kujiorganize mkapata watu 60,000 kwa wakati, hayana faida. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba nimeona jitihada za viongozi wa klabu ya Yanga, nimeziona.
Yeah.
Nimeona wakina Ally Kamwe wafanya kazi kubwa sana, wanajitoa, wakina Privadinho, wazee wataja wakina Alwatan, wakina Jimmy Kindoki, so na wakina Ibra na wengine wote ambao wanafanya kazi kwenye ile klabu, wanafanya kazi nzuri sana.
Yes.
Kwa sababu hata kitachokiona maana ni jitihada zao, lakini kwa ubora wa Yanga waliofikia saa hizi na kwa mafanikio yao, hawakutakiwa hao wapige kelele.
Zao.
Itakiwa mdau wale amekaa na popcorn yake anasubiria tu muda ufike wakaendelee, kwa sababu kila kitu kinajieleza.
Wakaendelea na jambo kabisa. Bwana wananchi, wana Yanga Afrika, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anaendelea kuambia. Mnafanya kitu ambacho si kizuri, mnashindwa kuisapoti timu yenu kwenye matamasha makubwa, lakini kwenye kile ambacho wanaandaa kwa ajili yenu. Ziko gharama nyingi zinatumika, lakini nyinyi mnashindwa pia kuendana na hizo gharama. Lakini si hivyo tu, ni lazima pia muendelee kuisapoti timu yenu. Wapi mnakwama wananchi? Kwa nini mnakuwa wanyonge? Kwa nini mnaingiwa na ubaridi? Wakati huu ndio wakati wa kutamba. Itafika wakati labda timu moja itakuja kuwa biti hapa ndani na mkakosa pia uhuru huu ambao mko nao sasa hivi. Kwa hiyo utumieni vizuri kwa sababu kuna watu wakiupata huu upenyo watatamba nao, na nyinyi mtakuwa mnakumbuka shuka pamekucha. Unakumbuka staili ya kucheza wakati mziki umeshakwisha. Dominic Salamba, tuachane na namna ambavyo mashabiki na wanachama watakavyolipokea tamasha lao.
Ndio.
Tutazame sasa kiufundi uwanjani, timu ambayo wanakwenda kucheza nayo. Ni timu ambayo imemaliza ikiwa nafasi ya 8 kama sikosei, pale nchini Kenya.
Yaani kikubwa ni kwamba kama unataka kuzungumza ni kwamba hawajapata mshindani sahihi, lakini kutokana na mazingira ya kipindi kilichopo sasa hizi sio rahisi kuitoa timu South Africa, Egypt na sehemu nyingine.
Okay. Yes.
So tayari ligi zimeshaanza, watu wapo kwenye program wanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima utaangalia ukanda huu, utaangalia Uganda, utaangalia Kenya, utaangalia Tanzania.
Yeah. Ndio.
Lakini pia wamekwenda Kenya kwa sababu kuna saizi kuna kama ushindani hivi baina ya Kenya na Tanzania, iwe kwenye national team au ipo au ziwe ni timu hizi za kawaida.
Yes.
Hata leo nilikuwa namsikia kocha wa Kenya baada ya kushinda magoli 5 anasema na Benni McCarthy anatamani iandaliwe hata mashindano madogo madogo tu ya Kenya Burundi ili wenyewe wacheze na Tanzania, ana hamu kucheza Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kinakwenda kuongeza ushawishi na ushindani baina ya sisi na Kenya. Kwa hiyo unapochukua timu kutoka Kenya, manake hata kama hawana ubora kama wa kwetu, lakini watakuja kuleta ushindani ili wasije wakaiajibisha Kenya. Lakini pia inakuwa ni nafasi ya kuweza kupenetrate katika nchi ya Kenya.
Kenya.
Sababu sasa tayari imekuwa ni kama vile tunafuatiliana sana. Wakenya wanaangalia Tanzania, Tanzania wanaangalia Wakenya.
Na Watanzania wanaangalia wa Kenya.
Leo sisi tumepoteza, Wakenya leo wameshinda, watafly. Lakini pia Kenya wana mchezaji wao mmoja ambaye ni kipenzi cha mashabiki hasa kijijini kwao, Duke Abuya, yupo kwenye klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo wanatamani kuona na kuona kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii tamasha litakwenda ku cross border. Sawa, lakini pia tunafahamu kwamba saa hizi miongoni mwa ligi ambazo zimekuwa zinalipa vizuri katika ukanda wetu ni ligi ya Tanzania.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mchezaji yoyote, awe mchezaji, awe kocha, awe nani kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, anatamani siku aje kuwa sehemu ya kikosi chochote, whether kwenye Simba, Yanga, Azam, Singida au timu nyingine, kwa sababu tuna maslahi mazuri zaidi yao.
Mazuri.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tegemea kwenda kuona kwa upande wa timu ya Bandari wakija kujitoa ili kutafuta masoko Tanzania kwao, lakini pia kwenda kutangaza nchi yao.
Okay.
Lakini kwa upande wa Yanga itakuwa ni mechi ambayo wanataka waonyeshe kwamba wao kwa sasa hivi ndio wababe wa ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara hadi kule Ghuba ya Uajemi.
Ndio. Hii mechi ina msaada wowote kwa Yanga Afrika kuelekea kwenye mechi ya tarehe 16 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa daraja la Simba na mechi hii ambayo wameipata?
Msaada upo kwa sababu Yanga katika toka wameanza mazoezi tuweza kuona open friendly match ile ya Rayon Sports.
Yes.
Tuliona ilikuwa ni mechi ya kwanza. Hapa katikati wakacheza mechi nyingi za indoors match na JKT, wakacheza na Fountain Gate, wakacheza na timu gani nyingi Tabora na timu nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo inakwenda kuwa ni mechi ya pili ambayo inakuwa ni open game friendly match, na ni mechi ya mwisho kabla ya kwenda kwenye mechi ya ufunguzi wa ngao.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni kipimo sahihi cha mwalimu kuweza kuona yale yote ambayo aliyafanya kuanzia mechi ya Rayon na hizi mechi za katikati, je, yameweza kubii sawa kufanikiwa kwa asilimia ngapi?
Yes.
Kwa hiyo atakwenda kuonyesha na kuweza kujipima kwenye KPI kwamba je, kwenye KPI nipo katika level gani? Maana pale atakuwa ana siku mbili kama sio tatu kwenda kwenye mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi naiangalia inakwenda kuwa na mantiki zaidi kwenye benchi la ufundi kuweza kuona je, kwa mpaka walikofikia wana asilimia ngapi za kuweza kwenda kuanza msimu, kwa sababu naamini Simba, Yanga na Azam na Singida watakuwa wanajiandaa na msimu wakati wapo kwenye mashindano, kwa sababu muda ambao walikuwa wameupata ulikuwa hautoshi.
Yeah.
Kwa hiyo tegemee kuona hizi timu zikianza taratibu mpaka mwezi wa 10 ndio tutapata kitu halisi, kwa sababu muda wa kujiandaa ulikuwa ni mchache ukipenda misimu iliyopita.
Bana, ni Yanga Afrika hao ambao wamezungumza vizuri na Dominic Salamba baada ya kumsikiliza akizungumza vyema kweli kweli namna ambavyo Yanga Afrika wanauendea mchezo huo na faida ambazo tutazipata kwenye mchezo huo kuelekea kwenye mchezo wa kukata na shoka patashika nguo kuchanika tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, Benjamin Mkapa, mnyama mkali, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Nani kuibuka mbabe, Yanga tena ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni swala la muda. Salama, kwa dakika chache sana tumalizie namna ambavyo watu wanaendelea kunufaika na Jamvika na Salama.
Jamvika na Salamba sasa hizi imeungana na Helabet, na tunachokifanya sisi ni kukulazimisha kupata pesa.
Yes. Yeah.
Maana kuna wakati watu wengine unajua, yani wanalazimisha kuwa maskini.
Okay.
Sasa tunataka tuwalazimishe wapate pesa.
Wapate pesa.
Tunawaandalia odds za uhakika ambao wako na sisi wanaweza wakaona kazi tunaoifanya.
Yes. Kabisa.
Unapata odds, tunasema mimi sina hela ya kubeti, tukawaletea Helabet, huyu hapa.
Ya kubeti.
Yeye kazi yake eneo kazi yako tu ni kuchukua simu yako kwenda kwenye linki na kujiunga na kujisajili.
Na kujiunga.
Yaani ukijisajili tu ukatumia promo code ya Salamba kwa herufi kubwa, tayari una 300,000. Sasa unataka kupewa kitu gani?
Du.
300,000 ambayo ukija kwenye upande wa Jempika na Salamba unakutana na odds 3, 5, 10 na kuendelea.
Ndio.
Ukitoa odds 3 maana yake unazungumzia milioni.
Milioni.
Milioni. Milioni ambayo unaweza kwenda kuitega vizuri ukaanza biashara zako na maisha yakaendelea.
Yeah.
Kwa nafikiria tusongee maneno mengi. Wewe cha kufanya ndugu yangu, wahi kwenda kujisajili na application ya Helabet ukitumia promo code ya Salamba, kisha utapokea bonus ya shilingi 300,000.
Okay. Salamba kwa herufi kubwa.
Alafu baada ya hapo wakati hujakaa sawa, sisi Jempika na Salamba tutakutumia odds za bure.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.